Habari za leo?
Salama za kwako?
Nzuri, pole na kazi.
Asante, pole na wewe.
Asante, tungependa kujua majina yako pia na ututajie jina la mtaa unaoishi.
Kwa majina naitwa Mama Raihana, naishi mtaa wa Olmatejo Magogoni.
Olumatejoo ndio tukio ambalo Olumatejoo A ni moja ya mtaa wako ambao limetokea tukio la mtoto wa kike kupigwa na wazazi wake hadi kufa, kisa ni fungu la mchicha. Hili tukio kwako unaliongeleaje pia na umelisikiaje? Utueleze ukiwa ni moja ya mzazi.
Hili tukio mimi nimelisikia kama ilivyosikika. Yaani ni mtoto ametumwa na mzazi wake katafute mboga. Alivyofika kwenye maelezo anavyoelezewa, mtoto baada ya kufika sehemu ya wanapouza hizo mboga za majani kakuta foleni. Sasa baada ya kukuta foleni akachelewa, ikambidi ile foleni achelewe kurudi. Katika kuchelewa kurudi nyumbani, baada ya kurudi nyumbani kufika, kafika muda wa jioni, mamake kamuuliza, mbona hivi, mbona umechelewa? Ni kwa nini? Akamwambia mama, kulikuwa na foleni. Hapana, haiwezekani. Nasikia yule mama ndio chukua simu akampigia mme wake, mwanao kafanya 1 2 3, kachelewa. Kwa nini kachelewa? Sijui, nimemtuma mboga kachelewa. Huyu mtoto ana tabia mbaya. Ndo baba sasa kuchukua pikipiki, alipokuwa si ndo kazini kwake si ni wapi, ndo akapanda pikipiki akarudi hadi nyumbani. Baada ya kurudi, nasikia tukio ndo likaanza hapo la kumtandika mtoto, na inavyosemekana akamchapa kwa kutumia fimbo ya mwamvuli, ila kwa jinsi ilivyotokea tukio, anasema tena upande mwingine alichukua nyundo akampiga nayo kichwani. Sasa sijajua kwa mimi kama ni kweli alitumia nyundo kumpiga nayo kichwani au ndo mwamvuli ulisababisha mpaka kumchana mtoto kichwani, hapo ndo sijajua mimi kama mimi, ila stori zilizopo ndo hizo.
Na hicho kipigo ndio kikapelekea hadi akafariki.
Ndiyo, hicho kipigo ndo kimepelekea mpaka umauti wa huyo mtoto. Maanake mtoto mdogo huwezi ukampiga kipigo kama unampiga mtu mzima. Mtoto anatakiwa aonywe tu kidogo basi.
Unatoa ushauri gani kwa watu ambao wanaishi na watoto ambao sio wao? Maana inasemekana alikuwa anaishi naye ni mama wa kambo. Na pia unawashauri nini wazazi wenzako?
Ushauri wangu mimi kwa wazazi, mwanamke ambao umezaa kwa uchungu, haijalishi mtoto ni wa kwako au sio wa kwako. Kumbuka umeenda leba ukaujua uchungu wa leba ukoje. Sasa kwa kuwa uchungu wa leba unaujua mwanamke, haistahili humnyanyase mtoto wa mwanamke mwenzio, ilhali nao pia ule uchungu umeupitia. Na huyo mama inavyosemekana ni mzazi wa miezi 2 na uzazi wake ni kajifungua kwa kupitia operation. Sasa ile operation sijui kama maumivu ni makali kama kujifungua njia ya kawaida, hapo ndo sijajua. Lakini mimi kama mzazi imeniuma sana. Nachowaomba wazazi kama mimi wenye watoto kama mimi, tujaribu kuwapenda watoto wa wenzetu, hata kama sio mtoto wako mpende, mjali, chukulia ni wa kwako, maanake uchungu ndo tunaujua sisi na mimba tunazibeba sisi, tunateseka nazo miezi 9 mpaka kujifungua, wengine wanaenda hadi miezi 10. Kwa hiyo nilichokuwa naomba kwa wazazi wenzangu, tujaribu kuwa na roho za huruma na watoto, japokuwa sio wa kwetu, ni mtoto wa jirani, ni mtoto wa nani, ila tuwe na huruma nao.
Safi kaka, mimi naitwa Murtaza Maamuni, natokea Olmatejo A. Mimi jana tukio limenisikitisha, natokea zangu kazini, nikapita eneo la tukio, nikakuta watu wanazozana, nikauliza kuna nini, nikaambiwa ni mtoto ameagiziwa na mama yake mboga kibandani, lakini akachelewa kurudi. Alivyochelewa kurudi, ikabidi mama akachukua jukumu la kumpiga mtoto, kwa nini umechelewa? Mtoto akasema mimi nimechelewa kwa sababu nimekuta foleni. Mama hajamuelewa mtoto, na kama hajamuelewa mtoto akakaa. Baba alikuwa ameenda kazini. Baba alivyorudi, ikabidi sasa akaanza kuambiwa na mke wake, wakaendelea kumpiga mtoto, na alivyompiga mtoto na kulia mpaka mtoto akaomba msaada kwa majirani, akasema jamani, naombeni mnisaidie, baba ananiua huku ndani jamani. Ikabidi majirani wakaanza kurusha mawe kwenye bati, wakasema jamani, huyo mtoto mwacheni jamani, mnamuua. Lakini baada ya hapo hawakuelewa. Mwenyekiti naye alivyotokea, alivyosikia hilo tukio, alivyokuja, ikabidi hasa watu wakakaa wakaulizana kuna nini, wakakaa. Sasa ilivyofika saa 9 usiku, mtoto hatimaye matokeo yake anapoteza fahamu, mtoto amefariki. Wakampeleka kwa fazababu kwenda kupata matibabu zaidi.
Na wanavyofika pale wakaambiwa mwe mtoto tayari ameshafariki, basi nendeni Montimeru. Na kama mnaenda Montimeru, mkifika kule ndo mtajua kuelezea, maana ndo hivyo, mpelekeni mochwari. Hawakumpeleka mochwari, ikabidi wakamrudisha nyumbani. Walivyomrudisha nyumbani, ikawa wanatafakari tufanyeje. Na baada hapo amekaa, kwa sababu watu wamekuja wamejaa, kwa hiyo hawana la kujitetea, ikabidi serikali ikaja ikachukua ufumbuzi wa tukio, na baada hapo baba akakamatwa pamoja na mama. Kwa hiyo akaambiwa twendeni mkaelezee jinsi ilivyokuwa. Asante.
Ushauri wako na ujumbe wako kwa watu wenye tabia za kupiga watoto kupita kiasi, pia na wamama wanaoishi na watoto ambao sio wa kwako, unatoa ushauri gani?
Mimi natoa ushauri watu wapende watoto, kwa sababu mzazi ni mzazi. Haijalishi mtoto ni wa kwako, haijalishi mtoto sio wa kwako, kwa sababu mzazi hata wewe unazaa na una uchungu na unajua maana mtoto ni nini.
Habari za leo?
Salama za kwako?
Nzuri. Majina yako nani?
Naitwa Rukia.
Rukia, mtaa wenu unaitoje?
Matejo A.
Matejo A. Hapa ndipo tulisikia kulikuwa kuna tukio la mtoto aliyepigwa na baba yake hadi kufariki.
Ni kweli.
Tatizo anasema ni fungu la mchicha. We kwako hili swala unaliongeleaje pia na hili tukio ulilisikia vipi?
Mi kwa kweli nimesikia, lakini siishi karibu na wao, lakini wanavyosema majirani ndio hivyo, wanasema tukio ni mchicha alituma amechelewa, alivyokuja majirani wao ndo wanasema wakampiga, ndio hivyo ndo nilivyosikia hivyo. Na jana ndo tulienda kwenye msiba.
Mmezika jana, lakini pia tukiongelea Arusha, Matejo na Ngalimitedi ni moja ya sehemu ambazo zinasifika kuwa na matukio mengi sana. Tukio kama hili ni mara ya kwanza kutokea mtaani kwenu?
Kwa kweli kwa hili la kuuawa mtoto ni mara ya kwanza mimi ndo nasikia. Lakini matukio madogo madogo hivi kama nini nini watu kupigwa barabarani ni mengi.
Kwa kisa ni mboga peke yake ndio kilipelekea hadi kupigwa au kuna sababu nyingine ambayo haijulikani?
Kwa kweli kwenye hilo sitajua. Kwa hilo sijui kweli.
Unatoa ushauri gani kwa wazazi na mama wa kambo wanaoishi na watoto ambao sio wa kwao? Kwa sababu wanasema mama aliyekuwa anaishi naye ni mama wa kambo.
Mimi nawashauri wa mama wa kambo wawe na moyo, wawapende kama watoto wao kabisa wa kuwazaa. Kwa sababu ukizingatia hata mama mwenyewe ni mzazi, tena ukizingatia yani yuko kwenye uzazi bado. Kwa nini anakuwa na moyo kama huo? Yani wawe na upendo. Wasisababishe tena wengine wakaonekana wabaya. Kwa maana sio wote wenye mioyo hiyo.
Wewe unaweza kumpenda mtoto ambaye sio wa kwako?
Unaweza kumpenda kwa sababu ni binadamu mwenzako, si ni binadamu tupendane.
Kwa hiyo mume wako pale akakuletea mtoto ambaye sio wa kwako, unaweza kuishi naye?
Ni naishi naye kwa sababu nampenda mume wangu na mtoto wake nitampenda.
Kaka vipi?
Poa.
Majina yako pia utuambie na unatokea mtaa gani?
Mimi naitwa Omari Rashid Mzelekela, natokea Matejo A.
Matejo A, kuna tukio limetokea la mtoto kupigwa hadi kufariki.
Ndio.
Na jana wamezika. Hili swala unaliongeleaje na umelisikia undani wake ukoje?
Kiundani hakuna mtu ambaye amelichukulia vizuri hili swala, kwa sababu ni swala ambalo sio zuri kwa jamii. Lakini cha msingi tu kama kushauri sisi wazazi, tutaposikia jambo lolote ambalo kama hili limetokea, tuwe tuchukue tahadhari mapema, tusiwe na hasira ambazo za karibu sana.
Ulivyosikia tukio lenyewe lilikuwa likoje likoje mpaka kutokea?
Sina uhakika, lakini jinsi nilivyosikia mtoto alitumwa na mama yake, lakini alichelewa kurudi na mama yake akampigia simu baba yake. Baba yake ndo kaja kwa hasira kufikia kiwango cha kumpiga mtoto, basi na umauti ukamkuta.
Unavyosikia wengine wanasema alipigwa na nyundo, wengine mwavuli, vitu vizito vizito. Wewe ulisikia alipigwa na kwa kutumia kitu gani?
Ambacho nilichosikia mimi ni fimbo ya mwamvuli ile, kile kichuma kile ambacho cha mwamvuli cha kati na nyundo ambayo iko ndo nilichosikia mimi, pamoja labda na mateke alopigwa nayo mtoto. Yaani nyundo pamoja na ile fimbo ya mwamvuli. Iko ndo nilichosikia mimi.
Okay, niambie unawashauri nini majirani iwapo labda wanasikia kuna mtoto Upande wa pili anapigwa kupindukia, au kwa muda mrefu wanakuwa wanasikia mtoto anapigwa. Unawashauri watu wao wanafanyaje ili kupunguza au kuepusha vifo kama hivi vya kizembe?
Ushauri wangu kwa wazazi au kwa watu wote, kitu kikubwa sana endapo inapotokea tatizo kama hili hapa, basi tuchukue kwanza kumfikishia yule mzazi ambaye anampiga mtoto aweze kumstopisha, na endapo kama labda mzazi hasikii, basi hatua ya kisheria ichukuliwe kama kutoa taarifa kwa kituo cha polisi au hata ofisi yote za mtaa.
Habari za leo?
Salama za kwenu?
Nzuri, pole na kazi.
Asante.
Bana, ungetuambia majina yako na pia uko mtaa gani?
Kwa majina naitwa Rose Alfred Kileo, niko mtaa wa Lumatejo A.
Hapa Olmatejo A ndio tukio limetokea la mtoto ambaye alipigwa na mzazi wake hadi kufariki. Hili tukio umelisikiaje pia na we kama mzazi pia umelichukuliaje?
Hilo tukio limetuumiza si kama wazazi, limetusikitisha, ila kwa kuwa tulikuwa mbali kidogo, mtaa wetu uko mbali kidogo, tumesikia tayari tukio limetokea, lakini limetuumiza, tumesikitika, ila tunashukuru serikali kwa kuwa wameamua kulifanyia kazi na wale watu wamekamatwa, ila tunashukuru wamelifuatilia.
Wanasema tatizo ilikuwa ni fungu la mboga, mtoto alitumwa kibandani akachelewa. Alivyochelewa ndio akawa amepatia hicho kipigo hadi kufariki. Hili kwa upande wako unaliongeleaje?
Hivyo hivyo ni swala la kusikitisha, na sisi tunasikia ni hivyo kwa majirani wanavyosema, kwa sababu sisi tuko mbali kidogo. Wanasema mtoto alitumwa, baada ya kutumwa amechelewa, baba akapewa taarifa, akaja na kuanza kumshambulia mpaka kupoteza maisha.
Mhusika mkubwa ni mama wa kambo. Unatoa ujumbe gani kwa kina mama wa kambo wengine ambao wanaishi na watoto ambao sio wa kwao?
Tunatoa ushauri tuwapende wale watoto kama watoto wetu, maana ni watoto kama watoto wengine. Swala si mama wa kambo, na si kila mama wa kambo anakuwa na roho mbaya. Mama wa kambo ni mama, anatakiwa awe na mapenzi na mtoto anayemkuta kwa mume kama anavyompenda mume wake.
So tunashukuru sana, pia tunakutakia kila laheri katika biashara yako.
Haya, asanteni na nyie pia.
Heshima yako mamangu.
Asante baba.
Pole na majukumu.
Asante.
Majina yako pia na mtaa wenu tujuze, unaitwa mtaa gani?
Kwa jina langu naitwa Moshi Omari, nakaa Matejo A.
Mamangu, mtaa wenu una tukio la mtoto aliyepigwa hadi kufariki na wazazi wake kisa fungu la mboga, fungu la mchicha. Hili swala unaliongeleaje?
Inasikitisha sana. Inasikitisha kwamba mtoto ametumwa, yani amechelewa kidogo, na anajua kabisa vibandani lazima huwa wanasubiri. Sasa kitendo cha huyu mama kumpigia mume wake simu kwamba mtoto amechelewa inaumiza sana, sababu kafikia na kumpiga mpaka nasikia mpaka na nyundo, yaani ina maana inasikitisha kwa kweli.
I said, ni kama tukio la ngapi mtaani kwenu linatokea, matukio ya design ambayo ulishawahi kuyasikia?
Matokeo juzi hapa ilitokea hapa jirani tu hapa, ni kijana tu amepita, si wanaita si kwenye wanaita tatumzuka kijana, yani tuko hapa tukasikia watu wamejaa hapo, kuangalia mbona watu wamejaa hapo, ni kuna nini? Kuangalia kijana yani amepigwa mpaka amezirai na jiwe, wale wakamnyang'anya 80,000 wakaondoka, ila walifahamika na wakatuma watu wakaja wakaomba msamaha. Kwa hiyo kijana alipelekwa hospitali usiku kwa usiku.
Unatoa ushauri gani kwa wazazi ambao wanawapiga sana watoto wao pia na wamama wa kambo wanaoishi na watoto ambao si wa kwao?
Yaani waache kuwapiga. Ushauri kabisa, naomba tuache kuwapiga, sio vizuri. Mkemee tu mtoto kama kawaida na kuchapa mtoto tu kama kawaida matakoni, sio huyu mama wa kambo kumjaza mume wake kwamba ili apate hasira sana, sio hivyo kibinadamu, sio hivyo, kwa sababu yule mtoto anajua kwamba si wa kwake, ni wa mwenzake, na kwa haipendezi.